Ya ziada. Yale ambayo Mtume alituachia ni nyingi, hatuna haja ya vitu ya bid'a ndugu zangu. Mwenyezi Mungu anasema alipomwambia Bwana Mtume alipokuwa katika Jabal Arafa katika Hijjatul Wada, Mwenyezi Mungu anateremsha wahi, anamwambia Mtume, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni dini yenu. Dini imekamilika ndugu yangu, haina haja ya ziada. Na wallahi vitendo vya sunna ni nyingi, hatuwezi kuzimaliza. Hata wengine hawajaanza hata kutekeleza, tunaanza kuzusha mengine. Yale ambayo yapo tayari yametushinda, tunaanza kuongeza mengine. Sasa yale ambayo yalikuwepo tayari tutaanza kuyatekeleza lini ndugu zangu? So tuyamalize haya mwanzo mengi. Na hawa hawa mandugu zetu ambaye leo wanaofanya mambo ya bid'a ndio utawakuta wao ndio wamo katika mstari wa mbele kuzipinga sunna za Bwana Mtume. Wao ndio ambao wanaofanya mambo ya uzushi uzushi haya, uzushi wote umetokana na wao kwanza. Na sunna zingi nyingi za Mtume wa sallam wao ndio wanakwenda khilafu. Wananyoa ndevu. Mtume aliwahi kunyoa ndevu ndugu zangu? Mtume anawaambia watu waache ndevu, wao wananyoa ndevu. Mtume amewatahadharisha Waislamu na masala ya kuvaa isbal, wao wanakuambia hujafahamu hiyo bwana. Mtume anasema mtu yoyote ambaye anaiburuzia vazi lake ikavuka makongo mawili ya miguu, hilo vazi linampeleka motoni. Hiyo hii ni masala ya waid ndugu zangu. Mtume anasema ma asfala min alka'bayn min alizar fa fi an-nar, vazi lolote ambaye itakayevuka makongo mawili ya miguu inampeleka mtu motoni. Sasa jamaa anasema lakini Mtume alikuwa anakusudia kwamba mpaka uwe na kibri. Hii hadithi kwanza Mtume hakutaja kibri ndugu zangu, kwa sababu kuna hadithi nyingine Mtume sallam anasema man jarra thawbahu khuyala falyatabawa maq'adahu minan nar, mtu yoyote ambaye atakayeburuzia, hii ni kwa wanaume si kwa wanawake, mtu yoyote ambaye atakayeburuzia mavazi yake ikavuka makongo mawili ya miguu kwa kibri, hiyo inampeleka mtu motoni. Sasa ikiwa huna kibri, wewe ukafanya bila kuwepo na kibri, unaye dhambi moja, umeiburuzia na Mtume amekukataza usiburuzie. Na ikiwa utaifanya kwa kibri, una madhambi mawili, dhambi ya kuburuzia na dhambi ya kibri, ambaye hii ni vazi la Mungu. Kibri ni vazi la Mungu ambaye hakuna aliyekuwa na haki juu yake isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa wao wanakuambia kwamba hizi zote bwana sivyo mnavyoelewa nyinyi bwana. Wao ndo ambao wanaelewa, watu wengine wote hawajaelewa, na Mtume ameelezea yote haya yote. Mtume ametahadharisha, ametukanya, ametuonya, akatueleza hatari yake. Wao wanakuja wanafanya mambo inaonekana kwamba ni sahali tu mbele ya watu, wanaonekana kwamba ni sahali mbele ya watu. Katika madhara ya bid'a ndugu zangu, tuanze kutaja moja baada ya nyingine kwa haraka haraka, wakati pia imeshakwenda. Kwanza Mtume katika hadithi ya kwanza, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi ambayo ni sahih. Mtume sallam anasema la'ana Allahu man awa muhditha, Mwenyezi Mungu amemlaani mtu yoyote ambaye anayemsaidia mtu muovu. Muhditha ina maana mbili, umesaidia kwenye maovu aina yoyote ile, Mungu amekulaani. Umesaidia mtu akaenda kunywa pombe, umemsaidia mtu akaenda kuzini, umemsaidia mtu katika mambo ya kula riba, umemsaidia mtu kwenye kamari. Na muhditha vile vile umemsaidia mtu yoyote ambaye ni mzushi, imma kwa pesa yako au kwa mawazo yako au kwa fikra yako ama kwa wakati wako. Mtume anasema kwenye hadithi hii kwamba huyu amelaaniwa. Ndugu zangu, hii huoni kwamba ni hatari? Wewe unamsaidia tu mtu ambaye anafanya mambo ya bid'a, ukifikiri kwamba unafanya jambo jema, kumbe Mungu anakulani na wewe mwenyewe huna habari. Na ndio unaona ndugu zangu, miongoni mwa hatari ya bid'a ni kwamba inalazimisha sunna kuondoka. Mahali popote kuna bid'a, sunna inapotea, na bid'a ndo ambayo inatanda. Ndo kama alivyosema Hassan bin Atiya, anasema kwamba mabtadaa qaumun bid'atan, hawajazusha watu bid'a moja tu, illa nazaa Allahu minhum min as-sunnati mithluha, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataivua sunna kutoka kwao na hiyo sunna itapotea. Ndio unaona mahali popote kuna bid'a, sunna inapotea pale. Wewe angalia mfano baada ya swala ya faradhi ndugu zangu, kuna adhkari nyingi Mtume ametufundisha nitakana tulete pale, lakini wao baada ya swala ya faradhi unamuona mtu anatia dua, baada ya dua kwa sauti watu wanaitikia amin, alafu wakishaitikia amin, wakimaliza ile dua, wengi wa watu msikitini wanasimama, wanaondoka, wanaenda zao, wanaacha kitu cha thamani huku nyuma ambaye Mtume ametufundisha baada ya swala. Ndio hapa hatari iliyopo. Bid'a inapoingia mahali, sunna inapotea. Katika madhara ya bid'a ndugu zangu, ni kumtuhumu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye hakukamilisha dini. Mtu yoyote ambaye anayefanya mambo ya bid'a amemtuhumu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume hakukamilisha dini. Kuna baadhi ya vitu aliacha nje, sisi ambaye ndo tumeiona, Mtume hakuiona, wao ndo wakaanza kuziongeza humu ndani. Ndo akasema Imam Darul Hijra, Imam Malik rahimahullah, anasema ya kwamba, anasema Imam Malik, man qala fi din bid'atan hasana faqad za'ima anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam qad khana ar-risala. Imam Malik anasema mtu yoyote ambaye atakayesema katika hii dini kuna bid'a nzuri, ameshadai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya khiana katika kuifikisha hii dini. Kumbe kuna baadhi ya vitu Mtume aliambiwa alafu akaziacha nje. Wewe umemtuhumu Mtume hapa sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio hatari iliyopo ndugu zangu. Umefanya khiana, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana kwamba aliacha baadhi ya vitu nje ya kutekeleza. Wewe ndio una akili zaidi, wewe ndio unaifahamu zaidi, wewe ndio ambao unaijua, Mtume hakuyajua haya. Na hii ndio hatari ambayo iliyopo. Yani ndio pale akasema mmoja katika wema waliotangulia, fama alladhi lam yakun dinan fi zamani Muhammadin falam yakun dinan ila yaumi alqiyama ila an taqumu as-saa. Jambo lolote ambaye haikuwa dini wakati Mtume akiwa duniani, basi haiwezi kuwa dini mpaka kiyama itakaposimama. Hata kama watu wataiona kwamba ni jambo zuri. Unaona ni jambo zuri hili, kweli jambo zuri bwana. Imam anatia dua baada ya swala, watu jambo zuri bwana. Akili ya mtu sasa hiyo. Kwani Mtume alikuwa hajui hiyo? Wewe umeshamtuhumu Mtume kwamba Mtume hapa aliacha baadhi ya vitu nje. Katika madhara ambayo inaipatikana katika bid'a ndugu zangu, inawachanganya watu na kuwavisha vitu ambavyo hakuna katika dini, wakidhania kwamba wao wanafanya mema na wanaandikiwa thawabu, kumbe wanafanya kazi ya kanisa. Hakuna kitu ambao wanaipata hapo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauliza katika surati Al-Kahf, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, je, tuwaambieni wale watakaokuwa wenye hasara kubwa katika matendo yao. Yani mtu leo anafanya matendo na yumo ndani ya hasara, tuwaambieni ni kina nani hawa? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, ni wale ambaye juhudi zao nyingi zimepotea wakati mwingi bure tu katika maisha yao, huku wakidhani kwamba wanapata mema na wanaandikiwa thawabu, kumbe hakuna kitu ambao wanaipata. Hakuna kitu ambao wanaipata. Na ndio unaona ndugu zangu, mtu yeyote ambaye anayefanya mambo ya bid'a anaitakidi kwamba yeye anafanya ibada, huyu mtu atatubia kweli? Ndio Sufyani Thauri anasema sheitani anampenda mtu wa bid'a kuliko mtu anayefanya maasi, kwa sababu mtu anayefanya maasi atatubu, anajua hii ni maasi na iko siku mimi nitawacha, nitajirekebisha, nitarudi kwa Mola wangu, anajua hii ni madhambi. Lakini anayefanya mambo ya bid'a anaitakidi kwamba hii ni ibada, analipwa thawabu. Huyu bwana atatubia kweli? Hawezi kutubia. Na hii ndio hatari iliyopo ndugu zangu. Mtu anakwenda mbele ya Mungu na uzushi imemjaa kwenye maisha yake. Wewe siku ya kiyama Mtume atakapokuuliza haya mambo ambayo mimi sikuyafundisha uliyatoa wapi, utajibu nini ndugu yangu? Utasema niliwapata wazee wetu wakifanya, ndio nilifundishwa madrasa hivyo. Kwani wewe ukusoma, ukuwafuata watu ambao ni wasomi, ukawauliza wale watu ambao ni wajuzi, ambao ni wakweli? Lakini katika jambo la hatari ndugu zangu, katika mambo ambayo ya bid'a, ya hatari ya bid'a, naona wakati tayari imeshalikata, ni siku ya kiyama. Siku ya kiyama Mtume wa sallam katika hadithi ambayo ina riwaya nyingi, kama hadithi iliyokuja ya Abdullah bin Abbas katika Sahih Muslim, anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, aina ajiduka yauma alqiyama, mimi nitakupata wapi we Mtume siku ya kiyama? Wewe fikiri ndugu yangu, siku ya kiyama ile umma ya watu itakayekuwa pale, toka mtoto wa kwanza wa Adam mpaka mwisho wa dunia, hii uwanja itakuwa kubwa kiasi gani? Watu watakuwa wengi kiasi gani? Abdullah bin Abbas ameona mbali hapa, anamuuliza Mtume, nitakupata wapi ya Rasulullah?
Mtume akatoa jawabu tatu. Jawabu ya kwanza akasema, utanipata kwenye haudh, utanipata kwenye birika la maji. Na jawabu ya pili, huyu Abdullah bin Abbas akamuuliza, je, nikikukosa katika haudh nitakupata wapi siku ya Kiyama? Mtume akamwambia, utanipata kwenye mizan. Kwenye mizan ndo ratili ambaye itakuwa inapimwa matendo ya waja mazuri na mabaya. Abdullah bin Abbas akamuuliza Mtume swali la tatu, je, nikikukosa kwenye mizan nitakupata wapi ya Rasulullah? Akamwambia, utanipata kwenye sirat, utanipata juu ya sirat. Maana yake kando ya sirat, mahali ambapo kila Muislamu atapita kwenye hii sirat ambaye ni kamba ambaye iko juu ya moto wa Jahannam, ni nyembamba kuliko nywele na ni kali kuliko shoka, na kila mmoja wetu atapita juu yake, wema na waovu. Mwenyezi Mungu anasema, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, kila mmoja wenu atapita juu ya sirat.